Haya, tunaendelea sasa. Kama tunafahamu kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia uchaguzi mkuu. Lakini moja kati ya vitu ambavyo tunatarajia ni kuona watu wakihabarishwa kwa kina, lakini pia uchambuzi wa kina hasa kwenye vyombo vya habari kufanya sasa wananchi waweze kufanya maamuzi ambayo wana taarifa za kutosha, kwa kimombo wanasema informed decision. Tuna bahati kubwa leo ya kutembelewa na taasisi hii ama tuseme mwamvuli wa waandishi wa habari wa kusini mwa Afrika MISA, lakini kwa hapa Tanzania wakiitwa MISA TAN, ambao tutazungumza nao nao pia ni sehemu ya tasnia ya habari kuhusiana na uchambuzi nini kifanyike waandishi na kwa ubora upi kuelekea uchaguzi, namna ambavyo waandishi watakuwa katika ubora ili kuhabarisha watu kwa kina kuhusiana na taarifa mbalimbali za uchaguzi. Hilda.
Naam, kama ulivyoeleza tuko hapa na Elizabeth Riziki ambaye ni mkurugenzi mkazi wa MISA Tanzania pamoja na Gideon Mandesi ambaye yeye ni wakili. Karibuni sana.
Asante sana.
Mengi yamefanyika ikiwemo mafunzo kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajia kufanyika karibu mwishoni mwa mwaka huu. Elimu pia kwa wanahabari kwa sababu wao ndio wanafikisha hizo taarifa kwa wananchi. Pengine kwanza tufahamu ni kwa nini wakati huu na ikiwa ni kuelekea uchaguzi mafunzo haya yamefanyika.
Okay, asante sana. Labda nianze kwanza kwa kuitambulisha MISA. MISA ni taasisi ya waandishi wa habari kusini mwa Afrika na MISA TAN ni tawi la Tanzania. Kirefu cha MISA ni Media Institute of Southern Africa, TAN ni Tanzania Chapter. Sisi ni asasi ya kiraia, tunafanya uchechemuzi wa uhuru wa kujieleza, uhuru wa kupata taarifa, uhuru wa vyombo vya habari na habari yenyewe. Na MISA imekuwa ikifanya kwa muda wa miaka 30 sasa toka Namibian Declaration ambapo iliamuliwa kwamba kusini mwa Afrika kuwe kuna matawi mbalimbali ya kuchechemua kwenye maeneo hayo. Na MISA makao yake makuu ni Zimbabwe na yapo matawi mengine mengi kusini huko kuna MISA Zimbabwe, kuna MISA Zambia na kadhalika. Sema nikupatie picha kwanza hivyo kwa sababu kuelekea uchaguzi MISA imekuwa ikishirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo kuangalia namna gani waandishi wa habari na wanufaika wa habari wanaweza kupata habari sahihi kwa wakati sahihi ama kupata taarifa sahihi ili waweze kufanya maamuzi sahihi. Na tunafanya kwa kushirikiana hata na wenzetu walioko regional kwa maana ya Zimbabwe na MISA matawi mengine. Kwa nini sasa hivi? Kwanza ni kwa sababu kwanza uchaguzi wa kipindi hiki unaweza ukawa wa kipekee sana kutokana na utandawazi, teknolojia kukua, na sasa hata ukiangalia kuna mijadala inaendelea kwenye mitandao, labda application fulani ifungwe inaharibu maadili na kadhalika. Vyote hivi lazima viibuke. Lakini pia tupo kipindi ambacho kuna kundi jingine la niseme ni wanahabari, sio waandishi wa habari, our social media influencers, our wanajiita citizen journalist, ambao yeye anaweza akaamua akakurupuka akaandika chochote bila kujua maadili ya uandishi, bila kujua sheria zinasemaje, na mamlaka husika zinajitahidi katika kuhakikisha kwamba kila mtu uhuru wake hauingiliwi, na tunazidi kuheshimiana kama Watanzania na kulinda mila na desturi zetu. Sasa katika uchechemuzi wa uhuru wa kujieleza ambako ni sehemu moja ambayo MISA inafanyia kazi, tumeonelea tuweke nguvu nyingi kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo. Kwa mfano, kwa sasa kuna mradi ambao tunashirikiana na ubalozi wa Finland, mradi unaitwa Realizing Human Rights Through Media. Sasa kwa tafsiri yake ni kuelewa haki za binadamu kupitia media.
Sasa kuna vitu vingi. Kwa mfano, hivi karibuni tumefanya uchambuzi kwa na warsha na waandishi wa habari pamoja na wanasheria, na ndio maana leo hata tumeongozana na advocate hapa kuchambua online content regulation. Kwanza kama ilivyo tu tayari ipo katika Kiingereza. Watanzania walio wengi hasa walio kwenye mitandao hawaijui, na hata kama wanaijua pengine hawajaipitia, na hata kama wameipitia wanaweza wasielewe vizuri, kwa sababu lugha iliyotumika ni lugha ya pili kwa Mtanzania wa kawaida. Kwa hiyo kuna vingi ambavyo vinabidi viangaliwe ili kuhakikisha kwamba tunailinda amani. Amani tulionayo ni pamoja na utawala bora na pamoja na kulinda ile misingi ya Utanzania inayoweza ikatibuliwa kupitia hata hii mitandao.
Gideon, kwa upande wa sheria kama alivyoeleza Elizabeth, ziko rafiki kiasi gani kwa hawa waandishi wa habari pamoja na wanahabari kama alivyobainisha kuelekea huu uchaguzi na kile ambacho kanuni hizi za kufuata?
Yeah, asante sana. Kwa upande wa sheria, bahati nzuri nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazo sheria mbalimbali ambazo zinazungumzia tasnia ya kupata habari, uhuru wa kujieleza. Tutaanzia sheria mama ambayo ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vile vile hata ile Katiba ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar zina ibara mahususi inayozungumzia masuala ya upatikanaji wa habari, kupata habari, kupokea habari na kuzisambaza. Na nakumbuka ni ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndiyo sheria mama, na sheria nyingine zote katika tasnia hii ya habari zinatokana na ibara hiyo muhimu, na hiyo ibara pia iko kwenye katiba ya Zanzibar. Sasa kwa Tanzania pamoja ile katiba imezungumzia masharti ya jumla. Sasa nakuja sheria mbalimbali za nchi yetu ambazo zimetungwa, na bahati nzuri hatuna upungufu katika eneo hili. Tunayo sheria ya vyombo vya habari, tunayo sheria inaitwa Media Service Act, tunayo sheria nyingine inaitwa Access to Information Act, lakini vile vile kama alivyozungumza mwenzangu hapa Eliza, kuna ile online contents regulations za mwaka 2018 ambazo zimekuja kubadilishwa vile vile mwaka 2020, na katika ile regulations ambazo zimetungwa na Mheshimiwa Waziri na zinasimamiwa na TCRA, imetoa maelekezo mbalimbali, maana sheria ina vitu vitatu: kuna kuelekeza, kuruhusu na kuadhibu endapo utakiuka. Sasa katika hizi regulations mojawapo imesema online service, wanaotoa hizi huduma iwe televisheni, ziwe blogo, ziwe social media, lazima kwanza zipate license, zisajiliwe. Isiposajiliwa unakiuka sheria. Lakini vile vile na kuna regulation ya 16 inazungumzia mambo yanayokatazwa katika kuya promote, kuyaendeleza, kuyakuza na kuyafacilitate. Mojawapo ni swala zima kwamba yale maadili. Tanzania tuna utamaduni wetu, tuna mila zetu, tuna tamaduni zetu. Licha ya kuwepo huu uhuru, lazima yazingatiwe ipasavyo mila zetu. Tusije tukapromoti mambo ambayo yatakwaza, yataharibu utulivu wa nchi yetu, yataharibu amani ya nchi yetu, usalama pia. Kwa sio katangaza kwamba mambo ambayo kwa namna moja nyingine kwa kwenye mtandao yataathiri ulinzi na usalama wa taifa la Tanzania. Lakini vile vile katika hizi online contents zinaelekeza pia kuheshimu sheria nyingine za nchi. Tunazo sheria zinazo safeguard, kwa mfano watoto walindwe, wasifanyiwe ukatili, zinazo safeguard watu wenye ulemavu, utatumiaje kwenye media, usitweze utu wao, usiwanyanyase. Zinazo heshima, usije kukosea taifa letu la Tanzania heshima, ukaweka mambo ya hovyo hovyo kwenye mitandao. Nakumbuka unapoweka mitandao hata ukifuta haifutiki, umeshasambaza. Kwa hiyo hizi regulations, hasa ile regulation ya 16 ikisomwa pamoja na schedule ya 3 kwenye hizi regulations inaelekeza ni mambo mbalimbali ambayo hutakiwi Kama wewe ni mwanahabari kutumia chombo chako cha media, electronic media kusambaza mambo ambayo yatahatarisha kwanza jamii yetu ya Kitanzania, yatahatarisha utulivu wa nchi yetu, yataleta mambo ya kwa mfano inakataza kupromoti mambo labda ya madawa ya kulevya, ndoa za jinsia moja, hayo hutakiwi uyafanye katika kueneza, na ukifanya hivyo unakuja sheria zingine, penal code itakuja kukuadhibu kwa sababu umekiuka sheria mbalimbali zilizopo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sasa Riziki, ukiachana na hili la sheria, tunafahamu kwamba yako maadili ya waandishi wa habari ambayo yanatakiwa kuzingatiwa. Tunapofika kwenye kipindi cha uchaguzi, tunafahamu ni kipindi cha ushindani, kipindi ambacho mmoja kati ya jambo la kimaadili ambalo waandishi wamekuwa wakishutumiwa nalo ni ile wanasema kuwa kusimama katikati, kufanya kuripoti bila upendeleo, na tafiti nyingi ambazo zimefanyika zikionyesha kwamba kuna baadhi ya upande mmoja ama kuna baadhi ya wanasiasa wanapewa nafasi ya upendeleo kuliko wengine kwenye uchaguzi, kwenye vyombo vya habari. Hili mngependa ama ni kitu gani ambacho mnakifanya labda kwa waandishi wa habari kuona kwamba waandishi wa habari wanasimama katikati inapokuja swala la kipindi cha uchaguzi bila kuegemea ama bila kuwa na ushabiki kwenye kambi mbalimbali za kisiasa?
Asante. MISA mbali na kufanya warsha na training mbalimbali, mafunzo, pia tuna forum ambayo tumeianza mwaka jana inaitwa Freedom of Expression Annual Reflection Forum. Ni forum inayowakutanisha waandishi wa habari Tanzania nzima mpaka Zanzibar kukaa pamoja kuja kuangalia sisi tunapofanya uchechemuzi wa uhuru wa kujieleza, vyombo vya habari kupata taarifa, ni wapi tunafanya vizuri na wapi hatufanyi vizuri. Kwa mwaka huu tulifanya mwezi wa 5, tulipata ugeni wa waandishi karibu 90, ambapo moja ya vitu tulikuwa tunavijadili ni maadili ya uandishi. Maadili ya uandishi yakizingatiwa, changamoto kama hizo hazitakuwepo, lakini pia swala zima la uchumi wa mwandishi uliibuka. Waandishi wakasema, unajua changamoto nyingine unajikuta kwamba hali ya uchumi iko mbaya, sijalipwa mshahara, nimeambiwa niende nikakusanye story mahali, sijaandaliwa usafiri. Sasa yule uliokuwa unakusanya story kwake anakupa lift. Matokeo yake kule mnaongea unajikuta sasa huyu ameshanifikisha mpaka nyumbani, nafanyaje? Lakini uzuri kwenye kongamano la habari lililofanyika hivi karibuni, Mheshimiwa Rais Mama Samia amesema, ametoa maelekezo kama kuna madeni yanayolipika yalipwe, kama kuna yani kuonesha support kwenye sekta, na pia hata ile kamati ya kupitia kuangalia ili tatizo la uchumi wa mwandishi limekaaje iliyokuwa chini ya Mheshimiwa Tido Mhando iliainisha vitu ambavyo hata sisi kwenye warsha yetu pia tuliendelea kuvijadili kuona namna gani mwandishi atakuwa yuko tofauti na yule mwanahabari wa kwenye mtandao ambaye chochote kile kinachokuja bila kukibalansi anaruka nacho. Kwa hiyo ni safari ndefu, kwa sababu moja ya changamoto kubwa ni uchumi, lakini sisi tunachoendelea kufanya kama MISA ni kuwa na mafunzo, kuwa na mijadala, kuwa na forum kama hiyo ambayo mwaka huu kwenye hii forum tulikuwa tunajaribu kuangalia ni namna gani mwandishi atafanya kazi vizuri kipindi cha uchaguzi. Changamoto ziko wapi? Anatarajiwa nini na jamii? Anatarajiwa nini na serikali na wengine? Na je, mapungufu yako wapi? Kwa hiyo waandishi pande zote za Tanzania tukakaa, tukajadiliana, tukaja na maazimio na uzuri tulikuwa na wadau mbalimbali wa maendeleo, UN Human Rights, Foundation for Civil Society, National Liberation Institute. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba itabidi ifike mahali tu tunayafanya haya zaidi na zaidi ili kuhakikisha kwamba tunakumbushana. Unajua umemaliza chuo labda mwaka 2010, ukaingia kazini miaka 14, kuna vitu unaweza ukavisahau ambavyo ni vya kimaadili hata vya kiutendaji. Kwa hiyo sisi mbali na uchechemuzi tunafanya mafunzo, tunakuwa na platform kama hizo za warsha na kadhalika.
Sawa sawa. Lakini pia ukiangalia hapo hapo kwenye swala la uchumi, waandishi wa habari inapotokea kwenye mazingira ya uchaguzi inakuwa ni hatari zaidi.
Unadhani kwa hizi changamoto ambazo zimeelezwa zinazohusu uchumi wa waandishi wa habari zinaweza zikawa zimeshughulikiwa kabla ya uchaguzi ama ndio hivyo waandishi wa habari wanaingia tena kwenye uchaguzi wakiwa na hizo shida za kiuchumi kiasi kwamba na kipindi cha uchaguzi tunafahamu wagombea wanakuwa na hela za kutoa, wagombea wana hela za kutoa. Sasa waandishi wa habari wanaingia pia kwenye huo mtego, kwa sababu mwanasiasa yeye anataka platform. Sasa mwandishi wa habari ikiwa anaingia kwenye mazingira kama hayo akiwa hana hela, anawezaje ama anatengenezewaje mazingira ya kuto kuingia kwenye huo mtego kwa maslahi ya wananchi?
Kwanza kabisa mwandishi wa habari anatoka kwenye chombo. Kwa hiyo na imani navyo vyombo vikitambua kwamba mamlaka zina mipaka yake na miongozo yake, basi zisije kakutana na mkono wa sheria. Lakini nina imani kwa sababu inapokuwa kwamba ni Mheshimiwa Rais, unajua tumepata bahati ya awamu hii. Nyinyi waandishi wa habari mtakubaliana na mimi, kuna vipindi vingine mlikuwa hamwezi kufanya kipindi fulani, lakini kwa nia ya Mheshimiwa Rais na kama ametoa maelekezo, ametoa maagizo na ametoa muda ifanyiwe kazi, kwa sababu vyombo vya habari wamiliki wao malalamiko yao ni kwamba wana madeni mengi hayajalipwa. Sasa akaagiza wizara na taasisi zake nyingine zote yale yote yanayolipika yalipwe. Kwa hiyo tunachokitarajia ni kwamba huku atalegeza, lakini mwandishi ambaye anafanya kazi kwenye chombo kama Azam, na uhakika Azam hamwezi mkaleta story ambayo haijawa balanced.
Hatufanye hivyo.
Ehe. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima mambo yanazidi kubadilika. Unajua kutoka kwenye kipindi fulani ambacho mambo yamekuwa yametindinyika na pia hata siasa, natarajia siasa za safari hizi zitakuwa ziko tofauti, kwa sababu hata ukiangalia tayari kampeni zimeanza chini kwa chini, watu wanazunguka zunguka huko mikoa mbalimbali. Mama aliruhusu, nendeni mkajibizane kwa hoja, leta hoja na yule alete hoja, onesha ulichokifanya, karekebishe na kadhalika. Vinafanyika na hata sasa hatujaona kuegemea, na imani hii kinachoendelea sasa hivi kitaendelea, na hivi mafunzo yanaendelea kutolewa na huko mianya inaanza kufunguliwa, na pia katika uchumi wa mwandishi kwa mfano sisi MISA pia kuna mafunzo mengine ya namna ya tuseme kuutilize technology ambayo leo hii hawa Gen Z ama hawa vijana kwenye mitandao wanaitumia vizuri na wanapata pesa nyingi tu. Kwa hiyo waandishi the mainstream media, kuna haja pia ya kuendelea kuongezeana uwezo namna gani ambavyo mimi naweza nikaongeza kipato cha ziada na nisiweze kucompromise my profession. Kwa hiyo tuna imani kwamba itakuwa tofauti kidogo, sio 100%, lakini kutakuwa kuna hatua, kwa sababu tayari kunaonekana kuna uhuru fulani, kwa sababu hata kipindi kile mwandishi hayuko huru sana kuripoti kila kitu. Sasa hivi mama kashasema pale, nendeni kwa hoja, wapelekeni watu taarifa, watu wapate taarifa. Kwa hiyo lazima kutakuwa kuna mabadiliko makubwa.
Mandesi, katika swala hilo hilo la kuripoti na katika sheria ulinzi ama kwa namna gani sheria sasa inamlinda pia mwandishi wakati huo akifanya ripoti hizi za uchaguzi?
Yes, niseme kwanza suala la msingi, hii ni tasnia muhimu ya habari na lazima iwe na watu wenye weledi wanaozingatia maadili na miko ya kazi kama zilivyo kazi nyingine. Kitendo cha chukua rushwa katika kwa maana ya upendeleo muda mlani ni ukiukwaji mkubwa wa maadili ya professional na ni ukiukwaji mkubwa wa shughuli za uchaguzi. Na bahati nzuri tunayo taasisi inayoshughulikia masuala haya ambayo ni TAKUKURU ambayo kwa yote yule katika uchaguzi ukifanya ndivyo sivyo utashughulikiwa na utaadhibiwa kama mhalifu mwingine hata kama uko kwenye vyombo cha habari. Kwa hiyo la msingi tunazo sheria zetu zinazokataza upendeleo.
Na tunazo sheria za tasnia ya habari zinazoelekeza namna nzuri ya kufanya kazi ya waandishi wa habari, kuwapa balanced information bila kuegemea upande mwingine. Na nisisitize kwamba endapo mwandishi wa habari au kwenye tasnia hii atazingatia maadili yalivyoelekezwa, sheria itazingatiwa vizuri na yale mambo ambayo yanakinzana na sheria yataachwa, na wale wote ambao kwa kweli niseme kwamba swala hii tasnia ya habari sio peke yake, tuna tasnia nyingi za wanasheria, wana mawakili, walimu na nini. Ni lazima ufuate ethical, ile maadili ya kazi yako. Kitendo cha kusingizia kwamba labda uchumi mgumu ukafanya kitu tofauti na hicho, sheria zetu za Tanzania hazikuruhusu fanya hivyo. Lazima ujikite kwenye maadili. Kama umeamua kuingia huku, fanya kadiri maadili na miko inavyokuelekeza kufanya. Kinyume cha kufanya na hayo ni ukiukaji wa taratibu na sheria, na inaweza ikapelekea uvunjifu wa amani, ikapelekea kupata hata viongozi ambao watatumia uchumi wao wa kifedha, economic muscles, kuweza labda kutangazwa zaidi na wengine kuachwa. Na ndio maana vyombo vya habari kama hivi vinaelekezwa katika tunapoelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, kutakuwapo na maelekezo na Tume ya Uchaguzi inaelekeza na hata nyinyi kwenye tasnia sheria zetu inaelekeza kusiwepo na upendeleo, wao wote wapewe fursa sawa kulingana na nafasi zilizopo, ili wote waweze kujinadi na wananchi waweze kuwachagua kulingana watakavyojinadi, kuliko kutumia wale wenye uchumi mzuri wa kifedha wapendelewe na wakapate coverage kuliko wale wengine ambao hawana hiyo. Sasa ina bahati nzuri katiba yetu inasema kusiwepo na ubaguzi katika kuendesha shughuli mbalimbali katika Jamhuri ya Tanzania. Kwa hiyo kusema kwamba bahati nzuri tunazo sheria zetu, na kama alivyosema mwenzangu Elizabeth Papa, mama ameelekeza na anaendelea kuelekeza kwamba tufuate taratibu, sheria na katiba ya nchi katika uendeshaji wa shughuli mbalimbali. Kinyume chake ni ukiukwaji na sheria, na mahakama ipo. Endapo wale wataoneka wanatuharibia watapelekwa mahakamani. Na tukumbuke bahati nzuri tunazo sheria nyingi na naamini zikieleweka kwa wanaozitumia kutakuwa mna tatizo. Na bahati nzuri tunazo hata mamlaka, kama tunaona kuna mkwazo fulani katika sheria hizo, inaweza ikapelekwa zikarekebishwa ziende vizuri, na mama yuko willing kufanya ile law reform katika sekta hii ili kuhakikisha waandishi wa habari wanapata fursa mbalimbali. Mfano sasa hivi na nihimize, kuna ile bodi ya kuwasimamia waandishi wa habari kwa taaluma zao. Nasisitiza kwamba labda minimum iwe ni diploma, lakini bodi haijaundwa. Nadhani ikiundwa hiyo itaweza vile vile. Unajua katika hii sekta ya habari kuna watu wengine wajipenyeza, wanajiita watu wa habari lakini hawana professional, eh? Ndio wanaharibu haribu na kutaka haya mambo haya. Sasa ikiundwa ile bodi ya ithibati kwa wanahabari, alafu na sheria zikajulikana, kutojua sheria sio kinga, sio? Usipojua sheria hii pale unaweza kusema mimi nilifanya hivi kwa sababu sikujua sheria. Hapana. Katika hali ya kawaida kila Mtanzania anatakiwa azijue sheria zilizopo ili zimulinde, na endapo ataona kuna ukiukwaji aweze kutafuta nafuu kufuatana na taratibu zilizopo. Lakini kusema mimi sikujua si nini, hapana. Fanya jitihada kama mwanahabari uzijue sheria mpya, uzingatie ili utendaji wako wa kazi uwe weledi na uweze kuwanufaisha Watanzania pasipo kukwazika.
Sawa sawa, Mandesi, tunakushukuru sana. Elizabeth, tunakushukuru pia kutokana na muda. Labda kwa kifupi tu kwa sekunde kadhaa tunapokamilisha, wito wako kwa wanahabari.
Wito wangu waandishi wa habari, kwa maana wenye taaluma zao, wazidi kuzingatia maadili ya taaluma zao, maana naamini kwamba mtu mpaka amefikia hapo alichagua na alipitia mafunzo fulani. Lakini ili wimbi kubwa la wanahabari ambao ni social media influencers na wanasema citizen journalist, ni rai yangu kwao Kutambua kwamba pamoja na kwamba pengine online content regulation hujawahi kuiona, ila sheria ya Tanzania ama katiba ya Tanzania inamtaka kila Mtanzania mheshimu mwingine. Usitumie lugha ya maudhi, hata kama ni barabarani, unaweza ukapelekwa mahakamani. Kwa hiyo tutumie uhuru wetu vizuri. Tumepewa uhuru na tuko huru, na amani inategemea sana hapo.
Asante sana. Tunakushukuru sana Elizabeth Riziki, tunakushukuru pia Gideon Mwandesi wakili, pamoja na mkurugenzi mkazi wa MISA Tanzania. Asanteni sana, karibuni wakati mwingine.
Asante sana.